Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Yes, okay. Habari na karibu sana mdau wa kimichezo popote pale ulipo. Mimi natumai uko afya kabisa nami niko salama. Jina langu naitwa Disky. Bonyeza neno subscribe kama bado hauja subscribe channel hii, lakini kushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza neno subscribe mpaka sasa hivi na unaendelea kufurahia kupata taarifa zetu za kimichezo. Ni kuhusiana na yale yote ambayo yamejiri huko viwanjani na yale yote ambayo yanazidi kushika hatamu kunako viwanjani ama kunako soka. Sasa Jean Baleke aliweza kufunguka na kueleza kwamba msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Tanzania tujiandae kumpokea mashabiki zake, tujiandae kumpokea tena katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwamba kunao uwezekano mkubwa wa Jean Baleke kurejea Tanzania, lakini mmoja kati ya vilabu ambavyo vimekuwa vikipigwa kura zaidi huenda akarejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambako alikuwa akitumikia hapo awali kabla ya kuondoka kwake. Na aliweza kuzungumza hayo, lakini hakuweza kutaja ama kuweka wazi ni timu gani hasa ambayo atarejea kuna katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club sasa hivi wanapitia katika kipindi kigumu, ikiwa wametoka kuondolewa katika mashindano ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali katika mchezo wa marudiano ambao ulichezwa na Al Ahly kule nchini Misri.